Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
TFF nzima pale, Wilfred Kidao pamoja na Sio Kasongo wote watoke, hawatufai. Marefari ni watu ambao wanaandaa kuwapa ubingwa Yanga.
Kwa nini?
Makosa kama haya yanafanyika, wao kama viongozi, mbona wakemei? Mbona wakemei?
Mbona game imekuwa
Na kuuliza swali hivi, baada ya refari wa mchongo Ramadhani Kayoko kucheza mechi ya dabi kule ile siku ile akatunyima penalti tatu za wazi, ni nani kiongozi wa TFF aitoa adhabu kwa Ramadhani Kayoko? Nani? Semeni. Mkeka upi wa adhabu itoka notify upi? Kama mtoto wako anafanya madhambi, anaiba kwa jirani na wewe humkanyi, mamake baba yako wewe ndio unamtuma, ndio tafasiri yake. Maana yake hao marefari hao makosa watumwa na Rais Karia, watumwa na Kayoko, watumwa na Alfred. Wana Simba tumkatae Karia, amechoka saizi, hatuhujumu. Karia hafai, Karia Yanga yule.
kwa leo ni sababu ni refa.
Nakwambia Karia hatufai saizi, ni Yanga, ashageuka ni mtu wa Yanga. Mimi nakwambia kabisa, huyu Rais Karia atoke, ingie damu changa ambayo inaweza kuhudumia mpira nchi, ambayo inaweza kuona makosa yanafanyika yakakataa. Wapo wengi tu, hata wewe sasa ukipewa pale rais unaweza kuongoza tu vizuri. Karia akae pembeni. Mimi nakwambia Karia saizi ni Yanga mtupu, Sio Kasongo ni Yanga, Wilfred Kidao wote wameungana kutuhujumu. Kuna yaani tulia kwanza. NBC Premier League kuna umoja wa GSM, una timu nane mnazijua. Pamba Jiji anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu. Alama tatu. Mashujaa anadhaminiwa GSM. Akikutana na Yanga anatoa utamu, anatoa alama tatu na bao tano. Kwamba Namungo FC anadhaminiwa na GSM. Coastal Union anadhaminiwa GSM. Singida Big Stars anadhaminiwa GSM. Prison anadhaminiwa GSM. Timu ligi nzima ni GSM, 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 GSM. Karia yuko pale, Kasongo yuko pale, Kidao yuko pale. Lakini kwa sababu wanufaika hawasemi. Unaelewa?
Lakini mpira
Karia hatufai kwenye mpira.
wetu unahitaji wawekezaji.
Karia hatufai, Karia hatufai, aondoke. Nakwambia ameshachoka. Hana nyumba, hana mawazo mapya. Atatupa nini tena Karia? Atoke.
Ndio kiongozi ambaye ameleta mabadiliko makubwa sana
Kaka, Mwalimu Nyerere alitupa uhuru. Alitupa uhuru kutoka ukoloni, aitawala miaka 23 akaamua kutoka. Na mazuri yote baba taifa ambayo alikuwa nayo, alitoka madarakani.
kikanuni,
Wao usilete hizo habari. Karia amechoka, akae pembeni. Karia hatufai, anashirikiana na genge la wauni kutuhujumu. Atoke. Haiwezekani marefari wa mchongo atuonea kiasi. Nikuulize swali hapa sosi. Lini Arajiga amecheza mechi yetu sisi tukashinda? Ukisema hapa na laki moja hii hapa nakupa laki. Toa sema mechi ambayo Arajiga amechezesha si mechi yetu sisi tukapata matokeo.
Yaani
Mechi gani? Haipo hapa. Haipo. Marefari wa mchongo hapa.
Finali na Simba
Ya ligi kuu, nazungumzia ligi kuu. Ipi?
si mlicheza mwisho wa reli kwa finali ligi kuu
Ipi ya ligi kuu? Marefa hao wote wana genge lao, mwenyekiti wao ni Ramadhani Kayoko, katibu wao Arajiga, mhamasishaji wao ni Elisasi. Unajua mimi ni mzee wa za Cuba bana, unajuaje vipi?
Umejuaje dokta?
Na za Cuba zinasema ameandaliwa Ramadhani Kayoko kuchezesha dabi ya Kariakoo
Ehe.
Kwa mara ya pili.
au ampe Arajiga, au ampe Arajiga
kwa mara ya pili. Nimekwambiaje? Tayari kuna vikao vya usiku wa manane, kikao cha mwisho mpaka juzi saa 9 usiku. Wamempitisha Ramadhani Kayoko kuchezesha dabi ya Kariakoo tarehe 8. Tunawaambia TFF na bodi ya ligi wasichezee mpira wa nchi hii.
Safari mnahama.
Wasichezee mpira wa nchi hii, tunawatahadharisha wawe makini. Alafu wale Karia, hiyo nafasi unayo, hata mimi pia naweza kuongoza nikawa rais wa TFF. Wewe umechoka hapo, utoke. Yaani utufai kabisa, kwa sababu toka hivi miaka mitatu Simba ana ubingwa. Miaka mitatu tunahujumiwa. Huyu Karia na watu wake wana gengi lao mle ndani, kazi yao kutuhujumu. Mimi Karia hapana, atoke. Hata mimi naweza kaongoza TFF. Kachukua fomu kabisa, hatufai.
Maneno haya yanakuja mara baada ya Simba kupata matokeo mabaya. Kupata matokeo mazuri, mnasema ubaya ubwela.
Mimi ni kawaida yangu kuzungumzia maovu. Ukipita kwenye Dr. Mohamed Instagram pale utaona nimeshazungumzia sana kuhusiana na Zaburi 5. Labda nyinyi Zaburi 5 hamjui. Kasomeni Biblia, Zaburi 5 mstari wa 6 inasemaje? Marefari wa Zaburi 5 mstari wa 6 kama Ramadhani Kayoko Arajiga leo ambaye alikuwa ndo bado sema kwa hatufai kuna mpira miguu. Nijiulize swali. Ramadhani Kayoko katufanyia madhambi 8 kwenye mechi ya dabi. Hajapewa hata adhabu ya kufungiwa mechi hata moja. Juzi amerudishwa, kacheza mechi na Fountain Gate ya Keligodi. Hamkumuona? Kama leo baba kaka ushahidi, toa ushahidi.
Na kuchezea.
TFF ikitoa adhabu sina tupostia bodi ya ligi. Uongo. Mechi ya leo ilibadilishwa KMC, tulipostiwa. Adhabu ikitoka kufungiwa kwa watu tunapostiwa. Kwa nini wao hawajatupostia?
Ina maana kukosea.
labda
Maana yake kile alichokifanya hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba, wakubwa zake manake Wallace Karia, Wilfred Kidao katibu mkuu na Kasongo alimtuma, wameshirikiana. Hiyo ndio tafsiri yake. Mtoto wako akiwa anakuja nyumbani kwangu kuiba, wewe sio sisi mkanya, maana yake ndio unamtuma aje kuiba kwangu.
Lakini kuna kamati maalum za marefali ambazo zinachunguza, zinapitia.
Kamati gani za mchongo hizo? Kamati zipi? Zote zimetekwa na umoja wa GSM.
Kuna kamati za masaa 72 zipo zinakaa.
Zipi hizo za mchongo babu? Kaka, ili mpira wetu uendelee. Ili mpira wetu nini cha kufanya? Wallace Karia achie madaraka. Tunamtaka Wallace Karia ajiuzuru. Urais kuanzia leo ajiuzuru, asiwe rais tena. Uitishe uchaguzi wa dharura. Uchaguzi wa dharura kuokoa soka Tanzania. Wallace Karia hatufai kabisa.
Lakini juzi tu nyinyi mmetoka kupewa kadi nyekundu, mmetoka kunufaika na kadi nyekundu kule Namungo.
Simefutwa.
Sasa kwenye mechi si wale walicheza
Dakika za mwisho simefutwa. Tulikuwa tumeshashinda bao tatu. Tulikuwa tumeshashinda bao tatu.
kadi nyekundu jamaa kapewa Simba hata hajafunga goli.
Tulikuwa tumeshashinda bao tatu.
Pengine game ingekuwa tofauti endapo mchezaji mmoja asingeondoka.
Ingetoka tujashinda hapo sawa. Ingetoka tujafunga hapo sawa. Tulikuwa tumeshashinda bao tatu. Isingeongeza kitu au kupunguza kitu, tulikuwa tushashinda. Marefari kama hawa si hatuwafai kwenye mpira wetu. Wanaharibu mpira wa Tanzania. Ninyi waandishi habari hamwezi kuambia ukweli kwa sababu nyinyi ndio wote mnategemea content kutoka kwao. Mnawakopa msio kama vibaya vyote hapa. Mimi au TFF wote watoke pale madarakani, hawatufai. Wao watoka lini? Kwani marais wengine wapo? Atoke akae pembeni. Karia anashirikiana na Yanga kuhujumu, akae pembeni. Na Wilfred Kidao pamoja na Sio Kasongo, ushahidi upo.
Kwa leo
Wewe kwani hujui Kasongo ni Yanga yule? Hujui? Unataka nifungue makaburi hapa kwenye kamera.
mimi sijui.
Kwa sasa tukaongea sana tukaonekana tuna adabu. Kasongo tunajua ni Yanga. Una nzuri?
Kwa hamjafungwa kiwanjani leo.
Hakuna kaka. Huyu mechi kwa kwetu. Penalti mbili tumenyimwa, si kwa goli nne hiyo. Hatujashinda. Mechi kwa kwetu. Maana yake wanataka kuequalize kwa Yanga. Uliza swali. Joel Thomas, wewe ni mwandishi mzuri sana. Na waandishi, isaidieni kizazi cha Tanzania kuelewesha vizuri, mwelimisheni wanaoamini vyombo vyenu hivi ni vikubwa, waelimisheni watu. Na mwaka 2022, nawarudia, mwaka 2000 GSM kampuni yake ilikuja kutoa udhamini kule ligi kuu Tanzania bara, uongo? Wallace Karia na akili zake na uelewa wake na watu wake wote na jopo lake la mchongo kina Wilfred Kidao na CEO Kasongo wakakubali, uongo? GSM ikadhamini vilabu vyote 16 Tanzania kutoa Simba, walivaa nembo ya GSM kwenye logo zao, uongo? Simba Sport Club peke yake kuwa na viongozi makini wenye weledi kupitia CEO Babla, mwenyekiti Mangungu na mwekezaji Mo, tukakataa. Thamini pia Yanga haifai. Ndio baadaye wakaona tumeshtukia mchongo, wakarudi nyuma, wakamwita GSM ajitoe bwana, ili limeshashukiwa. GSM wakajitoa kwa udhamini, barua yao ilitoa, niwasomee,
Au tulipata.
mlipata barua yao ilitoka.
Tulipata. Ile GSM inataka kusaidia mpaka Simba wote mpate hela.
Yes, barua yao ilitoka tarehe 20, ilikuwa tarehe 7 Februari mwaka 2000 hapa. Mwaka 2000. Mwasaidie vyombo vya habari, muisaidie nchi ili nchi hii iepukane na dhuluma ya watu wanaopanga matokeo, wanapanga mechi, wanapanga nani awe bingwa, nani asiwe bingwa. Yanga hawezi kuwa bingwa nchi mpaka mipango ifanyike.
Auto Burundi.
Huo ndio ukweli. Yanga hana uwezo kuwa bingwa mbele ya Simba mpaka mipango. Barua hiyo iliandikwa mwaka 2022. Hii hapa 2022 mwezi wa pili Februari. Hii hapa, kwa wasomee waandishi dakika moja hapa, niwasomee muione hiyo barua. Muione ili hii hapa. Sio hii. Hii hapa. Dakika moja. Hii hapa barua yenyewe. Muione ili mjue kwamba haya tunasema Dr. Mohamed hatutoi mbinguni, haya tunasema kwa ushahidi. TFF wenyewe hawa hapa walitoa barua hii hapa kwa ushahidi. Nimefikia nadhani. Taifa kwa umma, Tanzania Football Federation, barua yenyewe hii hapa. Unaiona barua ilitoka na shirikisho la soka Tanzania TFF. Hii hapa barua.
Somedo.
Hiyo nasomea dakika moja, nasomea. Inasema shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF linathibitisha kuwa leo Februari 7 mwaka 2022 nimepokea barua ya kuvunja mkataba wa udhamini mwenza, maana yake co-sponsorship wa ligi kuu ya NBC kutoka kampuni ya GSM Garibu Saidi Mohamed. TFF inafanyia kazi barua hiyo na itatoa taarifa kwa wadau wa mpira wa miguu kuhusu swala hilo. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari wa mawasiliano TFF, Februari 7 mwaka 2022. Umeelewa? Barua hiyo ikitoka baadaye TFF walivyojitoa GSM na ile pesa yao bilioni 1 hawakuichukua, wakaiacha TFF mpaka leo. Unanielewa? GSM baada ya kuona ile haiwezekani, akaja na staili ya ukoloni mamboleo. Nini maana ukoloni mamboleo? Kumtawala mtu akiwa na akili timamu. Unaelewa? Akaja kwa mfumo wa kudhamini timu moja moja. Anaifuata na Mungu, anaipa hela, anaidhamini. Na taarifa za Cuba mpaka saa hizi JKT wa discuss muda wote watasign new contract. Juzi umeona Kigoma kabla ya mechi ameongezea mkataba Mashujaa.
Wameomba.
Maana yake ni kapo milioni 75 Mashujaa kuongeza mkataba ule.
Wa udhamini kutumia kinywaji cha Jibuti.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.